Gen Z power! Gen Z power! Nataka kushukuru kwa sababu umejitokeza kwa wengi kuja kusindikisha mimi kwenda pale police station. Leo tumeitwa kule police station kwenda kuandikisha taarifa kuhusu mambo ya kiupuzi ambao wanasema tulifanya Saturday. Wamesema ati Saturday wakati wa grassroots election mimi nilipiga wanaume watano. Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Ukiona hii mwili inaweza piga watu watano kweli? Na ile shida ni kwamba ati mlalamishi ni CDF manager wa Njoro constituency. Ati mtu ambaye anaitwa Toa. Na Toa ni mkaaji wa Kiptororo na amepewa kazi kwa CDF ya Njoro. Ati amesema nimempiga. Inawezekanaje Kibet apige mtu wa kutoka Kiptororo na mimi ni mkaaji wa Njoro? Ni upuzi si upuzi? Wametuzoea hajatuzoea? Wataenda nyumbani hawataenda? Tunataka kukuambia Kathambi, wewe mama, wewe. Wewe mama, hata ukitumia DCI, utumie polisi, utumie kotini, ukweli ni kwamba wewe unaenda nyumbani asubuhi na mapema. Ile maswali tunataka utujibu, utuambie basari ya 2025 iko wapi? Shule imefungwa, comrades hawajapata basari. Shule imefungwa, watoto wa high school hawajapata basari. Stima hakuna. Kuna wizi pale CDF. Tunajua wewe ni contractor kupitia kampuni yako ya Chara Holding. Tutakuja kwako mam na utatujibu maswali. Wacha tukuambie, we shall not be intimidated. We shall not be coerced. Hatutatishwa na wewe. Wewe ni kwenda nyumbani unaenda. Hata ukiitisha kesho kwa DCI tutakuja. Ukitisha kesho kutwa tutakuja. Hata ukiita FBI tutaenda. Lakini ukweli ni kwamba wewe utaenda nyumbani. Si ni kweli? Sasa nataka tukubaliane namna hii. Sisi kama vijana wa Njoro tunataka kuhakikishia polisi ya kwamba hatuna fujo na polisi. Tunataka kuambia DCI hatuna kesi na wao. Ule mtu tuko na kesi na yeye ni ule tulimchagua kuwa mjumbe wetu ambaye ame mismanage CDF yetu, ame mismanage constituency yetu. Huyo ndio tuko na kesi na yeye, na sio kesi ya kupigana, kesi ya kupiga kura na Kathambi aende nyumbani. Si namna hiyo? Mimi nataka tukisema tuko kadi, tunasema tunataka power. Si ndio? Harambee! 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 Tukisema tuko kadi, tunasema tunataka power. Harambee! Harambee! Tuko kadi! Tuko kadi! Tuko kadi! Maneno ndio hiyo. Na ile power tunataka inakuja kwa Gen Z ambaye anaitwa Kibet Kirui Pambin mwenyewe. Si namna hiyo? Hii Njoro vijana tukiambiana ukweli, tulichagua Kiuna akatuwakilisha miaka 10. Si ndio? Na huyo alikuwa anawakilisha wazee. Tumechagua Kathambi amewakilisha akina mama miaka 10, si ndio? Ni nani hawajapata? Ni nani hawajapata? Ni nani hawajapata? Gen Z hawajapata, si ndio? Na Gen Z ni movement. Gen Z ni movement. Gen Z ni movement. Gen Z ni kadi. Gen Z ni kadi. Gen Z ni power. Gen Z ni power. Kibet ndio MP. Kibet ndio MP. Ile tunataka kusema sisi tutadumisha amani, hatutapigana na polisi, hatutapigana na DCI, tutaweka amani mpaka uchaguzi uweze kufanyika. Si ndio? Tunataka kuambia 2027 uchaguzi ya UDA nomination inafanyika mwezi wa 4. That is 12 months away from now. So kama ni kupumzika ni kidogo tu, tukuje tutoe mama nyumbani. Ile kidogo ambayo umebaki utuadresie mambo ya basari, mambo ya stima, mambo ya barabara, mambo ya maji na utupatie haki yetu.
Tunajua kule CDF yako, ile CDF uko naye hapa, uko na wafanyikazi ambao ni most corrupt, uko na wafanyikazi ambao ni wakora. Jana mwingine amerekodiwa akimwambia mrembo akuja afanye ile kitu ili amwandikie basari. Na waje tukwambie mama wewe, wewe mama wewe, wewe mama Chemu, wewe Kathambi, waje kutuambia ati nani anataka kuoa, hatuwezi oa msichana yako, si ndio? Na wewe ukitoka hapo utaenda Meru, si ndio? Sisi kama wakaaji wa Njoro tutachagua mjumbe wetu, wewe utaenda kuomba kiti ya women rep kule Meru, si namna hiyo? Si ndio? Harambee! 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 Very good. So nashukuru sana. Niko na watu wachache hapa nataka kuongea, si ndio? Watu wawili watano. Nataka wakuja tuzungumzie kidogo, andamana na mimi. Tumekuwa na Dia Maria. Wapi Dia Maria? Nafikiri ametoka. Dia Maria ni MCA aspirants kule Mau Narok. Hata yeye apewe asipewe. Tumekuwa na mheshimiwa mtetezi hapa. Mtetezi anapigania haki ya kina Njoro. Na yeye anaomba kiti ya MCA. Apewe asipewe. Tuko na mfanyabiashara maarufu hii Njoro, si ndio? Tuko na mfanyabiashara ambaye amesimama na mimi sana. Karis tumeanza na yeye biashara ya kujenga hii Njoro 2013, si ndio? Na ni mwanaume muungwana. Wakati nilihitaji mtu wa kusimama na yeye, yeye amekuja. Hakuona Kibet si Mkikuyu, aliona Kibet kama kijana wake, kama mkaaji wa Njoro, na amekuja kusimama na mimi, si ndio?
Njoro, halo. Wacha nione salamu ya watu wa Njoro. Fanya sema one time. We, na tafadhali hiyo one time ni kwa Kathambi, si kwa rais.
Nasema Kathambi one time.
Tunasema Kathambi one time.
Si ndio?
Comrades power! Comrades power! Mimi nataka niwaambie kitu moja wa watu wa Njoro. Nataka kuambia kitu moja. Ile siku tulikuwa na wasanii pale chini, niliwaambia nitumie hii.
DRA, DRA.
Tukiwa na wasanii pale chini niliwaambia ikifika kwa kupiga kura nyinyi ndo wadozi. Nyinyi ndo wadozi. Lakini sasa Njoro iko na shida moja. Sisi kama vijana nataka niwaambie, kuna mtu tulikuwa wadozi siku fulani kwake. Na wanasemanga huko kwetu, huko Nairobi kwetu wanasema ukipata mdozi mpya usisahau aliyekutoa kwenye bedsitter. Ni sisi tulitoa Kathambi kwenye bedsitter na akatusahau. Na sisi kama watu wa Njoro tunasema sema one time. Comrades power! Comrades power! Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Nataka niwaambie, shughuli tuko nayo inahitaji mbogi. Shughuli tuko nayo inahitaji kadi. Tutoke nje, tufike IC pale, tufike polling station, tuchukue kura na tutume huyu mama nyumbani. Njoro ni nyumbani na lazima tuijenge. Kiongozi ni Mheshimiwa Kibet Kirui Pambit. Pa! Asanteni sana watu wa Njoro.
Mchambo. Lengo langu kwanza kusema asante kwa wale wameungana na Pambit ili mtolewe huko. Sisi kama wazee hatutaki watoto wetu wachokozwe. Sisi tunataka tuseme kama wazee, vijana waombe kura kwa amani. Sasa kama mwenzako Pambit ameamua kutafuta kura ya bunge, sio mtu mmoja atafute pesa ati aumize. Sisi kama wazee wote kutoka Njoro, Mauche, tumeshikana tunasema hiyo hapana. Sisi tushikane, tumtoe kijana yetu pale tulitoa Kathambi ili awe mtu kama Kathambi. Mimi nilikuwa mmoja wao wa siku ile tulikampeni Kathambi akiwa chini. Sasa wakati tumemtoa yeye akamsarau watoto. Tukiambia ape basari watoto wa hapa, wanatoa watoto kutoka kwingine wanapewa basari.
Sasa tukiambia toe watoto wa Njoro, wanapea watoto kutoka kwengine. Sasa sisi wazee tumeshirika na tukasema wacha Kathambi apumzike, huyu kijana tumweke tuone vile atafanya. Kwa hayo machache nasema sisi Njoro tushikane, tuwe kitu kimoja. Wewe ukiwa Mkale, ukiwa Mjaluo, mkiwa Mkikuyu, tushikane kama timu moja, tufanye gurudumu iende mbele, tusukume Njoro. Amani, amani.